Majina naitwa kwa Wesley Mwindo. Natokea Kongo, Goma. Mimi nakuwa mtu sana wa kufanya research kwa vitu ya internet sana. Sasa wakati nilikuwa kwa YouTube nikiona GeorDavie TV. Lakini ilikuwa huko South Africa. Ndio video ya kwanza nilipata mimi. Ilikuwa South Africa, alafu nikaingia ndani nikiona miujiza ambayo inafanyika, Mungu anafanya kupitia wewe. Sasa ikanigusa sana. Nikasema pana, kwani vitu vingine vikuonekana. Lakini nikaandika jina lako yote, nikatafuta sasa vizuri. Wakati niliandika nikipata video zote zikakuja. Video ya pili ilikuja, ilikuwa mama ambaye ilikuwa mtu ambaye amekaa hapo hivyo amekufa kama kufa hivyo. Wakati ulifika wakamwambia kwa mnyangue hapa kwa madhabahu, wakati ulimwombea akaamka. Hiyo kitu ilinishangaza sana, nikasema ni Mungu tu ndio alikuwa Yesu Kristo kwa dunia ndio alikuwa akifufua tu watu. Hata Moses ndio alifanya miujiza nyingi after Yesu, lakini Moses hakufufua mtu. Lakini vitu vinaonekana kwa sasa. Nikianguka kwingine ya dada mmoja msichana kidogo hivyo, anachanganyikiwa, ni Mwarabu hivyo. Ametoka Dodoma hivyo. Sasa huyo msichana wakati ulikuwa ukizungumzia juu ya pass yake. Nikasema hii ni vitu ngumu sasa. Mtu ambaye anajua pass ya mtu mwingine sio rahisi. Kwanza mimi sikufuata future, lakini nilifuata pass. Pass iko ngumu sana kujua. Nikasema mtu ambaye anajua pass iko ngumu sana huyu sio mtu amekuja tu na Mungu hivyo.
Kuna mambo mengi ya kukwambia, ninayo mambo ya kukwambia.
Ndio.
Ila jambo moja uzingatie tu kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya ndani yako.
Amina.
Kwa sababu umeishi kama mtu mpweke, kama mtu ameachwa, mtu mpweke.
Ndio, mimi ni yatima, wazazi waliniacha niko hivyo, mimi nimekomaa tu, sina wandugu waliwaua wowote. Nimekomaa kwa mikono tu za watu mpaka hivyo unaniona hivyo.
Umethibitisha we mwenyewe, na hii ni moja ya we mwenyewe unaamini. Yule ulisema, yule mtu anakuambia past yako. Yule mtu anasema past.
Pass sio rahisi, sio kawaida.
Kwa hiyo Mungu anataka kufanya kitu tofauti maishani mwako. So hii tutaongea level tofauti, tutaongea level tofauti.